Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi hapa nchini Kenya kuhusiana na kifo chake Albert Ojwang ambaye alipoteza maisha yake kwa mikono ya maafisa wa polisi. Kama vile unaona hapo kwa screen siku hii ya leo, mtazamaji wangu, maandamano yanaendelea kwa siku ya nne mfululizo. Mtazamaji wangu, wa Kenya wameamua kwamba hadi siku ambayo wale wote ambao walihusika wataweza kufutwa kazi na kwenda ndani, ndio wataacha maandamano, kwa sababu wanasema kwamba kuna mtu mmoja tu ambaye kufikia leo hajaweza kuachishwa kazi, na huyo ndio Wakenya wanataka aweze kuachishwa kazi haraka iwezekanavyo. Kama vile unaona hapo kwa screen, gazeti la Taifa Leo unasema kwamba Ojwang alivyouawa, na wanaelezea hapo ndani kwa undani vile aliweza kuuawa, lakini pia Saturday Nation inasema Ojwang final moments. Lakini kuna gazeti moja ambayo ni imechapisha story very interesting, mtazamaji wangu, ambayo ndio Wakenya wengi wanaitaka. Wanasema kwamba ni The Standard, mtazamaji wangu, inasema kwamba big fish freed, small ones fried. So anasema kwamba wale samaki wadogo wameweza ama wale samaki wakubwa wameweza, wako free kabisa, wameachiliwa, hakuna mtu anawasumbua, lakini wale wadogo ndio wanaendelea kupikwa. Hii inaonyesha vile OCS pamoja na wale polisi ambao waliweza kukamatwa jana, lakini pia inaonyesha wale wengine wakubwa ambao ni wahusika wakubwa kama Mr. Langat bado mpaka leo hii, mtazamaji wangu, hajashughulikiwa. Mpaka leo hii hakuna mtu ambaye ameweza kumwendea nyumbani kwake, hajasimamishwa kazi, hakuna chochote kimeendelea. Yeye yuko free kabisa, na wale wadogo wake ndio wanaendelea kuumia. Kwanza tazama hizi video alafu tuendelee.
Stop killing us! Stop killing us! Stop killing us! Stop killing us!
Justice for Albert! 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 Justice for Albert!
Yenye mimi nauliza IG, kwa nini anaweza chukua Albert kwao aende anyonge Nairobi? Tunasikia uchungu tena uchungu tena uchungu. Kama inawezekana, Ruto, President Ruto atoke nje, atoke nje aseme kwa nini Ojwang alitolewa. Mpaka saa hizi hatujapata habari kamili kutoka Ojwang. Na wakati MP wetu alikufa siku mbili, watu 10 karibu ilishikwa.
The OCS of Mawego Police Station, whom Albert is in his area of jurisdiction, must be suspended and be apprehended to court latest on Monday. The four men, whether the DCI or not, who intruded Albert's home and took Albert in front of his family, must be, if they are civil servants, if they are public servants, must be stopped, must be suspended and taken to court on Monday. The DIG, to the DIG, we the people from Albert's hometown, that is Oyugis town, we are demanding that the DIG should be suspended from job and be apprehended in court of law latest on Monday. Latest on Monday.
As we stand here, we stand for the justice of Ojwang. Yesterday they killed Ong'ondo Were. We are still on a pain. And again, they are killing Albert Ojwang. We don't need that, and we don't tolerate.
They should be arrested regardless of their positions. So kifo cha huyu mwalimu ni kifo ambacho kimestua nchi hii na hasa walimu kwa ujumla. Na kwa hivyo kama chama cha KUPPET tunasema ya kwamba lazima wote ambao waliweza kuhusika waweze kuchukuliwa hatua na serikali. Na Uchunguzi lazima ufanywe na ufanywe kwa njia ambayo ni ya uwazi, kwa sababu tunataka haki itendeke kwa mwalimu wetu. Tumekasirika sana, tumeudhika sana kwa sababu ya tendo hili, na kwa hivyo tunazidi kuomboleza na familia ya Ojwang wakati huu mgumu, tukisema ya kwamba lazima haki itendeke kwa Wakenya, na tunakashifu kwa njia zote yale mauaji ambayo yanatekelezwa na kikosi cha askari, kwa sababu mauaji yameongezeka hasa kwa vijana wadogo, na sasa kama wameanza kuingilia walimu, tunashindwa usalama wetu uko wapi? KUPPET power! Kwa hivyo sisi kama Nyeri tunasema ya kwamba tunataka uchunguzi uweze kufanywa mara moja. Baada ya wiki moja tunataka kuona ya kwamba wale ambao walihusika, hata wale ambao walitumana Ojwang aweze kushikwa, wamewekwa ndani. KUPPET power. Ta kĩama gĩa KUPPET gũkũ Nyĩrĩ, nĩ tũrakarĩte mũno nĩ ũrĩa kũrahianĩkire kũrĩ mwarimũ ũmwe witũ ũrĩa ũrathomithagia kũrĩa Taita Taveta rĩrĩa aroragirwo nĩ borithi. Nĩ aranyitirwo na aroragwo, na kĩu nĩ kĩũndũ kĩmwe gĩtagĩrĩire gũkorwo gĩkĩhianĩka, tondũ borithi wĩra wao nĩ kũrangĩra andũ no ti kũragana. Na koguo nĩ tũrauga arĩa othe marahusikĩte na kũragwo kwa Albert Ojwang manyitwo regardless kũrĩa mũndũ akorwo na cheo ĩrĩkũ. Koguo ona arĩa matũmanĩte ta kĩama gĩa KUPPET nĩ tũrauga no magĩrĩirwo gũkorwo matarĩ wĩra thaa ici, marũgamĩtio na uchunguzi ũgĩthiĩ na mbere, tondũ nĩ kĩũndũ gĩmakĩtie sekta ĩno itũ ya gĩthomo, na tũtingĩtĩkĩra arimũ aitũ mathiĩ na mbere kũragwo ũrĩa maroragwo.
So mtazamaji, hao ni Wakenya wako na hasira sana na kifo chake Eliud ama kifo chake Langat Albert, mtazamaji wangu, sorry. Lakini kufikia leo hawajasikika kwa sababu ukisikiza hao Wakenya wengi ambao wako kwa mtaa wakiandamana wanasema kwamba Langat must go, lakini hata viongozi mbalimbali wameimba hiyo wimbo ya Langat must go kwa muda sasa, lakini inaonekana kwamba Langat hataacha kazi hivi karibuni. Na nilikuambia kwamba kama ningekuwa William Samoei Ruto ningekuwa nimemsimamisha kitambo sana huyu Deputy Inspector General, kwa sababu huyo tu asiposimama basi maandamano inaonekana kwamba itaendelea kila siku, na maandamano sio nzuri. Unafahamu kwamba maandamano yakiendelea unapata kwamba biashara nyingi zimefungwa kwa sababu watu wanahofia kufungua biashara zao ziweze kuharibiwa na watu ambao wanafanya maandamano, kwa sababu tunajua kwamba kuna goons, kuna wakora, kuna wizi ambao unaendelea wakati maandamano yanaendelea, na huwezi ukamtambua mwizi ndio nani. So jambo ambalo lingefanyika tu rahisi na liweze kusave mambo mengi ni kuweza kumkamata huyu Albert, kumweka ndani ama kumsimamisha kazi kwanza, uchunguzi ukiendelea, na akipatikana na kosa anawekwa ndani, na akipatikana hana kosa basi anaachiliwa. Lakini wamekataa kabisa kuweza kufanya hivyo, jambo ambalo mtazamaji wangu kiukweli linasababisha maandamano yaendelee usiku na mchana hapa nchini Kenya, mtazamaji wangu. Lakini sijui wewe una maoni gani mtazamaji wangu? Unadhani kwamba Rais William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza ni kwa nini mpaka leo hawajaamua kumwachisha kazi huyu Deputy Inspector General wa polisi Langat mpaka leo hii, licha ya Wakenya pamoja na viongozi mbalimbali kudemand kwamba aweze kuachishwa kazi? Niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.